Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Yes, ebwana, moja kwa moja ni kukaribishe tena kuweza kuungana nasi Mpekuzi Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, niweze kusema ya kwamba una uwezo wa kuweza kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote za kimichezo, burudani. Lakini pia leo katika meza yetu ya kimichezo tuko nazo taarifa kemkem, taarifa ambazo wana Msimbazi huenda wakaweza kufurahishwa na kuweza kuzipata kwa kuweza kuzipata taarifa hizi kutokana na kikosi cha Simba kutokana na semajilacaf kuweza kuweka habari kwa umakini kuhusiana na wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi cha Simba kupitia dirisha kubwa la usajili. Ahmed Ally aliweza kufika mbali na kuweza kusemea kwamba katika dirisha kubwa la usajili tutaweza kushuhudia wachezaji wakubwa tena wenye majina makubwa wakiweza kuachwa na kikosi cha Simba. Kitu hicho ndicho ambacho nipo hapa kuweza kukuhabarisha na kukujuza yote ambayo yanakwenda kujiri katika dirisha kubwa la usajili. Na pia si Ahmed Ally pekee aliweza kufichua siri hiyo, bali hata Juma Mgunda, wengi wao wanamuita Pep Guardiola, yeye naye ameweza kufichua kile ambacho ameweza kukikuta ndani ya kikosi cha Simba. Sasa listi hiyo na kwenda kukuhabarisha na kukujuza wachezaji wote ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi cha Simba kupitia dirisha kubwa la usajili, moja kwa moja bila ya kupoteza muda. Naanza na Mzamiru Yassin ambaye ameweza kufanya makubwa katika kikosi cha Simba. Unapokuwa unalitaja jina la Mzamiru Yassin, wengi wao wanamuita Kiungo Punda ndani ya kikosi cha Simba. Licha ya ubora ambao ameweza kuonyesha katika kikosi cha Simba na mafanikio makubwa aliyoweza kuyafanya katika kikosi cha Simba, sasa kikosi cha Simba kinakwenda kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho, na ndio kitendo ambacho kimeweza kupelekea jina la mchezaji huyo kuweza kutemwa katika kikosi cha Simba na kuanza kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye performance kubwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kikosi cha Simba kufika mbali katika michuano mikubwa hasa ya klabu bingwa barani Afrika. Jina la mchezaji wa pili ni William Somba Onana, jina ambalo liliweza kusajiliwa kwa mbwembwe kubwa, jina lililoweza kusajiliwa likiwa na imani kubwa ya kuweza kufanya makubwa, lakini bado uwezo wa William Somba Onana kutokana na kikosi cha Simba kinachohitaji mabadiliko makubwa kimeweza kufanya jina la mchezaji huyo kuweza kuwemo katika listi ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi cha Simba katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji wa tatu ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, mchezaji ambaye aliweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba akiwa ameweza kubeba matumaini makubwa kama yale aliweza kuyafanya dhidi ya Al Ahly, lakini urejeo wake umeshindwa kufanya makubwa katika kikosi cha Simba. Nguvu na mchango wa Luis Jose Miquissone pale alipoweza kurejea katika kikosi cha Simba amekuwa ni wa tofauti ukilinganisha na matakwa ya viongozi wakiweza kufikiria uwezo aliyoweza kuonyesha kipindi anatoka katika kikosi cha Simba na hivi sasa ni tofauti kabisa. Lakini jina la mchezaji wa nne ni Aubin Kramo, mchezaji ambaye hajaweza kuonyesha hata robo tatu ya kile ambacho anacho, uwezo ambao aliweza kuonyesha katika kikosi cha hapo awali, lakini bado ameshindwa kuweza kuonyesha uwezo huo katika kikosi cha Simba. Ikumbukwe ya kwamba Simba waliweza kumsajili Aubin Kramo wakiweza kumfananisha na Stephane Aziz Ki kipindi hicho akiweza kucheza katika kikosi cha ASEC Mimosas. Simba aliweza kubeba matumaini makubwa kwa Aubin Kramo, lakini majeruhi ya mchezaji huyu yameweza kumfanya mchezaji huyo kuweza kutemwa katika kikosi cha Simba. Ukiweza kumzungumzia kiungo mahili, kiungo katili Putin, wengi wao wanamuita Putin kutokana na kile ambacho anakifanya uwanjani, kuwa jeuri, kuwa katili kwelikweli. Ni mojawapo ya mchezaji ambaye anatoka katika kikosi cha Simba kwa kukosa ubunifu. Ni kiungo mkabaji, lakini bado ubunifu wake katika kikosi cha Simba umeweza kuchagiza kuweza kuvunja mkataba na kuweza kuachwa. Hivyo Sadio Kanouté Putin anakwenda kutoka katika kikosi cha Simba na kuelekea katika kikosi cha Azam. Jina la mchezaji ambalo huenda likaweza kutoa machozi kwa mashabiki wa kikosi cha Simba, ukiweza kumzungumzia Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa, mchezaji ambaye ameweza kulifanya jina la Simba kuweza kuogopeka katika bara hili la Afrika, mchezaji ambaye ameweza kukifanya kikosi cha Simba kwa mara kadhaa kuweza kutinga katika hatua ya makundi. Jina la Clatous Chota Chama, hata watoto wa hivi sasa wanalijua jina hilo kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya na kuweza kuandika historia kubwa katika kikosi cha Simba. Hata akiweza kuondoka katika kikosi cha Simba, wanamsimbazi wenyewe hasa mashabiki wanasema ya kwamba ameweza kufanya juhudi kubwa, hivyo jina lake halitaweza kusahaulika katika kikosi cha Simba. Hivyo Clatous Chota Chama anatoka na kuweza kujiunga na moja wapo ya kikosi nguri kabisa katika nchi ya South Africa, hicho ni Kaizer Chiefs. Hivyo mchezaji huyo anakuwa ni mojawapo ya mchezaji ambaye anatoka katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, na tayari chokochoko za Clatous Chota Chama kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba zimeanza kama ilivyo ada kwa mchezaji huyo. Linapokuja suala la kuongeza mkataba, huwa anakuwa na njonjo ama njonjo mengi kwelikweli, na tayari ameanza kutoa vidokezo pamoja na ishara ya kuweza kuonyesha moja kwa moja anakwenda kutoka katika kikosi cha Simba. Hussein Kazi ni mojawapo ya mchezaji ambaye anakwenda kufunga saini za wachezaji ambao wanakwenda kutemwa, lakini pia tusiweze kumsahau Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa, Bonifaza wa Bujumbura. Huyu naye ni mojawapo ya wachezaji ambao wamo katika listi ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba. Bwana, hii niweze kusemea kwamba ni Mpekuzi Online TV, na niweze kusemea kwamba unaweza kubaki nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante sana. Maoni yako ni yapi? Pita katika uwanja kutolea maoni, utoe maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumziwa. Unafikiri ni nani mchezaji yupi aweze kuongezeka katika listi ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha kubwa la usajili? Kwetu sisi listi hii tumeweza kuipata kupitia kwa semajilacaf Ahmed Ally, lakini pia Juma Gunda aliyeweza kuweka wazi namna mikakati na mipango ambayo ameweza kuikuta katika kikosi cha Simba kuhusiana na listi ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba. Hii ndiyo listi ya wachezaji ambapo tuliweza kuanza na Mzamiru Yassin, Willy Somba Onana, lakini pia yupo Luis Jose Miquissone, Albin Calmo, yupo Sadio Kanouté Putin, yupo Clatous Chota Chama, Hussein Kazi pamoja na Saido Ntibazonkiza. Baki nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante.